Picha na video zinazomwonyesha mwanamke akirekodi tangazo la shirika la ndege la Fly Emirates la Dubai zimezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi mwanamke huyo alivyoonyesha ujasiri mkubwa wa kurekodi tangazo katika mazingira hatari na ya kutisha. Mwanamke huyo Nicole Smith Ludovic anaonekana katika video hiyo akiwa amevalia sare za wafanyakazi wa shirika hilo huku mkononi akiwa ameshika bango linalosomeka We Fly Better, akiwa juu kabisa ya ghorofa refu kuliko yote duniani, Burj Khalifa. Na muda mfupi baada ya hivyo ndege kubwa ya Airbus A380 ilionekana kupita nyuma yake. Mwisho wa tangazo hilo, mwanamke huyo alionekana akiwapungia mikono marubani wa ndege hiyo ambao nao wanaonekana vizuri wakiwa ndani ya ndege wakizunguka mnara huo wenye urefu wa mita 828 kutoka usawa wa bahari. Hii ni mara ya kwanza kwa Nicole kufanya tangazo kama hili. Mwaka 2021 alionekana kwenye tangazo lingine la Emirates akiwa juu ya mnara huo, lakini tofauti na safari hii hakuwa na ndege kwenye tangazo hilo la awali. Wachangiaji wengi katika mitandao ya kijamii wameshangazwa na ujasiri wa mwanamke huyo, kwani ni watu wachache sana ambao mpaka sasa wameshafika juu kabisa ya mnara huo mrefu, na tofauti na wengine waliofika katika eneo hilo ambao huonekana wakiwa na hofu kubwa. Uso wa Nicole unaonyesha kujaa na tabasamu muda wote. Sasa inaelezwa kwamba katika maisha yake ya kawaida, Nicole ambaye ni raia wa Uingereza ni mtaalamu wa skydiving, michezo ya kuruka kutoka umbali angani, lakini pia ni mwalimu wa yoga. Mambo yanayotajwa kumsaidia kutekeleza jukumu hilo kwa urahisi, huku uso wake ukiwa na tabasamu sana. Katika akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi 17,000, Nicole amekuwa akiposti picha na video mbalimbali zinazomuonyesha akishiriki kwenye mchezo wa skydiving pamoja na video akiwa anafanya mazoezi ya yoga. Sasa mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.